Alright, my friend. This is your friend Papa Kile. Hii leo basi nataka nikuonyeshe jinsi ya kutengeneza fried cauliflower. Tunaenda kuikaanga kama vile umekaanga kuku ambayo iko coated na some flowers. Alright my friend. Hatua ya kwanza nitaenda kuliandaa ile cauliflower, kisha tutaenda kuliweka katika maji ya moto likiwa na ambako nitaweka na chumvi hii hapa katika yale maji ambayo ina viungo. Hii natengeneza mwenyewe hapa. Ikishakuwa tayari wakati inaiva tutatengeneza sasa sauce. Alright? Okay, sasa nilikuwa nikikata hivyo, lengo langu nipate kuzipata kwa hali ya uzuri kama hii, umeona jinsi ambavyo zimetoka. Alafu nitazigawa vizuri kwa staili kama ifuatayo. Napata kitu cha namna hii. Sasa nitaenda kuzichemsha. Hii ndio ile chumvi ambayo ina viungo vyangu mchanganyiko. Sasa tunaenda kuandaa sauce chap chap. Mahitaji yake ni machache sana. Kwanza tutaweka maji kidogo, maji ya kawaida tu. Alafu utaweka soy sauce kama vijiko kama 4 hivi, sawa. Alafu utaweka butter hii hapa, sawa. Alafu utaweka tomato kama gramu 200 hivi. Utaweka mustard kama vijiko 2 tu. Kingine ni pilipili kiasi kidogo tu. Hii ni pilipili ambayo na yenyewe ni in house, tunatengeneza hapa nyumbani. Okay. Alafu sasa hapo utaweka vijiko 4 vya sukari. Alafu baada ya hapo tunahitaji kama punje 2 tu za kitunguu saumu. Baada ya hapo naenda kuichemsha, maji yatapungua kidogo, utapata uzito ambao unaupendelea, itakuwa iko vizuri. Sasa hapa utaacha tu taratibu inachemka, itakuwa nzuri ndani ya dakika kama 3 hivi itakuwa ishakuwa nzuri kabisa. Zile cauliflower ndio hizi hapa, naenda kuzitoa, ziko katika hali ambayo nilikuwa nikiitaka iwe sawa. Kwa tunazitoa, alafu unazipa kama dakika chache hizi ziweze kupoa, kwa sababu huwezi kwenda katika process nyingine zikawa ziko na moto mkali. Nilikwambia hii sauce haitachukua muda kwa sababu inachotakiwa pale ni kuchemka tu. Ehe. Nzuri sana sauce hii kwenye kitu ambacho ni fried, hata for those wanaopendelea barbecue. Alright my friend. Sasa basi hii ni kama iko tayari kabisa kwangu mimi. Kwa ninachofanya naenda kuzima hii jiko, ndio tuende tukaandae sasa zile cauliflower zetu, ambapo baadaye tukishaivisha sasa tutaenda kunyunyuzia hii tunaita drizzling. Alright my friend. Alright, let's go into frying some cauliflowers my friend. Sasa hapa nataka tengeneze butter kidogo kwa ajili ya kufanya kufry zile cauliflowers. Lakini sasa maji, kwa sababu mayai siyatambui sana, inabidi nipasue kwanza pembeni nipate uhakika ndio niliweke. Maana kuna siku nishawahi kupasua ile moja kwa moja nikakuta yai bovu. Wow. Haya yote yako mazuri kabisa. Nitaongeza maji kidogo tu. Unga naotumia hapa ni ile tunaita corn flour, unga wa mahindi, lakini ni ule ambao uko very fine. Huu unga ni mzuri kwa sababu wenyewe utafanya iwe ile layer ya nje a little bit more crunchy. Alafu kinachofuata hapo nitaweka kidogo spices zetu kidogo, alafu naweka kidogo baking powder kama kijiko cha chai kile nusu tu. Una itrizo kwenye butter kidogo namna hii, unaikung'uta sawa, alafu unaweka kwenye na yenyewe unaikung'uta.
Rudia tena. Kwa hiyo tunafanya zoezi hili kwa staili hii kwa zote. Baada ya mafuta kuwa yamepata moto, joto lile la kati, sio lile la kuchoma sana, waweza ziweka sasa zile cauliflowers zako namna hii. Hakikisha unakunguta ule unga wa pembeni pembeni ili ziwe zenyewe zingali ziko clean kabisa. Shaiva kimsingi. Kwa hivyo tunataka tupate rangi nzuri ya nje na ile crunchiness. Kwa hiyo ni kama dakika 3, 4 mpaka 5, na kwa sababu mimi nataka nifanye double fry, kwa hiyo hii ni ile ya kwanza. Nitaacha mafuta yaendelee kupata moto, alafu nitairudia ambayo itafanya crunchiness itazidi kuwa nzuri zaidi. Baada ya hapo zitakuwa ziko tayari kwa kula na utafurahia. Alright, sasa hii round ya kwanza unaweza kuona zimebadilisha rangi kidogo. Hapa nazitoa. Alafu naacha mafuta yapate moto zaidi kidogo, alafu naweka tena. Sasa baada ya mafuta kuwa yamepata moto tena, huu ndio muda ambao unazirudisha tena katika moto. Sasa hizi hapa hazitakuwa zitakachofanya hapa ni kule kukauka tu kwa zaidi. Now kwa vile nilitaka mimi ziwe hizi ziko tayari saa hii. Kumuta tayari nimeandaa hii ambayo iko na tissue kwa ajili ya kuchuja ile mafuta yaliyokuwa ya ziada. Namna hiyo nzuri zavutia, safi kabisa. Hii ndio ile sauce, na hapa iko tayari kwa kula. Ngoja nipate kuonja afu nikupe ripoti. My friend, this is very nice, very delicious. We call it scrumptious. Amazing stuff. Very, very delicious. Crunch. Ni kama vile wala kuku tu, lakini ni cauliflower. Now, until next time, this is your friend Papa Akile. Bye bye.